Nafsi ya mwanadamu imeumbwa na vitu vikuu vitatu. Nataka nianze na ya kwanza. Ya kwanza ni hisia. Hisia za mwanadamu hazimo katika mwili, na ndio sababu unaona kwamba baada ya kuwa mwili umeanguka, yaani mtu amekufa, hata uufinye ule mwili ama uuchome, hauwezi kusikia chochote, kwa maana ule mwili hauna hisia. Hisia hazimo katika mwili wa mwanadamu, bali hisia huwa ziko katika nafsi. Labda kuna mtu ataniuliza, basi mtu baada ya kuwa amekufa, mbona akitupwa katika jehanamu ya moto atakuwa anasikia uchungu? Kinachofanyika ni hivi, baada ya kuwa mwili umeanguka ama mtu amekufa, mwili huo unarudia mavumbi. Umavumbi wewe, mavumbini utarudi. Na pia roho nayo inamrudia Mungu, nafsi nayo huwa inatoweka. Baada ya kuwa roho imemrudia Mungu, ile roho huwa inapewa mwili mwingine mpya, mwili wa kiroho, mwili kama mwili wa malaika. Muungano wa mwili ama huu mwili wa kiroho na roho huu inatengeneza nafsi. Na ndio sababu unaona kwamba mtu akiwa ama akitumbukizwa katika jehanamu ya moto atakuwa anasikia uchungu akichomwa na ule moto wa milele na milele. Kwa hivyo ni sehemu ya kwanza ambayo inaitwa hisia. Hisia za mwanadamu unafaa kwamba uangalie sana kuzilinda, kwa maana waliopandwa hasira zimepandwa katika hisia. Inasema kwamba ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo zitokazo chemichemi za uhai. Chochote kilicho hai kimepandwa katika nafsi ya mwanadamu. Namba 2 ni nia. Nia ni storage part ya mwanadamu, memory card, mahali ambapo mwanadamu huwa anastore vitu vyote alivyoviona ama alivyovisikia katika hii dunia. Na ndio sababu unaona kwamba ukisomeshwa leo hautasahau, kwa maana kuna sehemu ya mwanadamu inaitwa nia, mahali ambapo utastore zile vitu. Paulo akafundisha kuhusiana na nia kidogo katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 na mstari wa 2. Nasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua tumaini lake jinsi lilivyo na la ukamilifu. Hauwezi ukajua tumaini la Mungu ni gani katika maisha yako wakati ule nia yako imepandwa mabaya. Paulo akielewa hivyo akasema kwamba mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Yaani chochote kimepandwa katika nia zenu kwanza kifutwe, ndio ujue ni nini ambacho Mungu alirekodi katika nia yako kiwe tumaini la maisha yako. Ni nini ambacho kilimfanya Mungu akulete katika hii dunia kukifanya. Kwa hivyo shetani akona tabia kwamba anaharibu nia ya mtu, anaweka picha mbaya, picha za pornography katika nia ya mtu, anaweka nyimbo mbaya, anapanda mabaya katika nia ya mtu, ili huyu mtu asije akajielewa yeye ni nani, ni nini kimfanya kuja katika hii dunia, wakati ule Mungu amerekodi nia ya huyu mtu katika nia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, sehemu ingine ama nimalizie hiyo ya nia kwanza. Ukisoma katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini lake jinsi lilivyo. Macho ya mioyo, kama kuna kitu ambacho kinafaa kuwa, ama Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kama kuna kitu kinafaa kuwa na nuru sana, ni macho ya mioyo. Kwa maana nia ya Mungu imewekwa katika nia ya Mungu, ama tumaini la Mungu limewekwa katika nia, lakini huwezi kuliona wakati ule macho yako yamepofushwa. Lazima macho ya mioyo, kuna macho ya mioyo yakuwe yako na nuru ili upate kujua ni nini ambacho kilifanya Mungu akulete kwenye hii dunia, kwa maana kuna sababu, na ukijua hiyo sababu ndio huko kunaitwa kufanikiwa. Namba 3, sehemu ingine ya nafsi ya mwanadamu ni akili. Paulo akasema kwamba enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Pia ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sasa ukaelewa kwamba akili ya mwanadamu ni sehemu ingine ya nafsi ambao shetani anaweza akaitumia. Ujue kwamba Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Kwa maana ndipo zitokazo chemichemi za uhai. Chochote ambacho kiko hai ndani yako na kimepandwa tena kimekuwa, kimepandwa katika nafsi yako. Wengine wamepandwa katika hisia zao, wakapandwa hasira. Wengine wakapandwa katika nia yao, zikapandwa picha mbaya na nyimbo mbaya zikapandwa kule. Zikakua, baadaye zikawa zimepofusha fikira za huyo mtu. Wengine wamepandwa katika akili. Ukaambiwa kwamba Paulo akasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Kwa maana walikuwa wamepandwa ujinga katika akili zao. Chochote kilicho hai ndani yako kimepandwa katika nafsi. Na ndio sababu ni vizuri kuangalia sana kuulinda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Moyo ni hizi vitu nimetaja hapa. Kwa maana hapo ndio shetani akitaka kupanda mabaya, anapanda pale. Na yale mabaya yanakufanya usije ukafanikiwa katika maisha yako. Barikiwa sana.